Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, WCB Wasafi wameweza kuiposti hii video ya Mama Dangote na Diamond Platnumz, Mama Dangote akimtengeneza nywele Diamond Platnumz alipokuwa anaenda kwenye show yake kwenye uzinduzi wa campaign pale Kawe katika mkutano wa CCM. Sasa WCB Wasafi baada kuwa ameiposti hii video, watu hapa sasa ndo wamekuja kuanza kumzungumzia Zuchu. Kama huyu hapa anasema haya si majukumu ya Zuchu, kwa sababu kwamba nani kasema, labda kama angekuwa hana keria. Zuchu huko Kenya ni headliner wa Chan, ni si mama yake, kuna ubaya gani kusuka nywele za mwanae? Huyu akaja akasema kwamba Watanzania tuna shida sana kaa sasa, huyo Zuchu apae, yani afly na ungo aje kusuka nywele za husband wake, then arudi tena Kenya kwa majukumu yake ya kazi. Yeye ameshakuwa superwoman kwenye kwamba yeye amekuwa superwoman mwenye maajabu. Okay, anasema yeye amekuwa superwoman mwenye maajabu. I know you people mmeona Zuchu yuko Kenya kwa big performance. Acheni kuwa primitive, kila kitu afanye wife. Hata kama hayupo. Anasema huyo ni mama yake as well. Kufanya kitu hicho hakuna shida. Shida iko wapi? Huyu akaja akasema tafuta sana pesa, kuna vitu huwezi kuviona ni vya ajabu. Huyu akasema kwamba hata kama angekuwa hana hiyo keria, yupo tu nyumbani, kwani lazima muda wote amgandane gandane na huyo mumewe? Huyu akaja akasema alafu Zuchu kwani anafanya nini kama mama akifanya hivi? Huyu akaja akasema ana perform chani. Huyu akaja akasema kwamba money maker not a house girl, kwamba Zuchu ni money maker, tafutaji wa hela na sio housekeeper. Kwa sababu kwamba but money is not D issue with a D. Huyu anasema kuna legend yeye ha comment wala nini, yeye ni kusoma tu comment. How are you boss? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani kama mama jamani, full of love. Kama mama yuko bado kama mama yako bado yupo hai, muombe sana Mungu akutunzie. Hii dunia hakuna mtu ana upendo wa dhati na wa kweli kama mama. Huyu akaja akasema true kabisa. Kwa sababu kwamba sasa kwani Zuchu hawezi kufanya hivyo mpaka afanye mama? Huyu akaja akasema hujui kuwa Zuchu uko Nairobi ama unajizima data. Huyu akaja akasema ndoto ya kila binadamu, ndoto ya kila binadamu, ila tutatoboa tu. Kwa sababu kwamba Zuchu kazi yake ni nini kama mama anafanya hivi? Huyu akaja akasema tuko na Zuchu huko Kenya jamani, jana nilikuwa na yeye jamani, ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba mmetoka kwenye maisha magumu sana, nao ishini tu kwa furaha zenu. Huyu akaja akasema kwamba du, mama ndo anamsuka Diamond, Zuchu naona yuko busy. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, upendo wa kweli, kama mama yako alikuwa anakusuka ukiwa mdogo, basi jua utakuwa. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke wa kweli ni mama. Huyu akaja akasema mtoto kwa mama hakui, siri ya utajiri anaijua yeye ndani yake. Huyu akaja akasema nani kama mama, ukiwa na mama tamba ise. Huyu mama ni anasema kwamba huyu mama ni hapo tu anatafuta sababu ili Zuchu tu aonekane hafai. Basi hata Huyu akaja akasema kwamba hao wamekazana Zuchu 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 Zuchu. Jamani, kwani hamjui kuwa Zuchu yuko Kenya kwenye kazi? Mbona mnamwandama sana mtoto wa watu? Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba du, watu bwana, kila mmoja Zuchu Zuchu Zuchu, why? Huyu hapa akaja akasema kwamba mama na mwana, ila umempenda mwanao, ila wacha sasa na mkewe. Hata Biblia ina tufundisha sijui Qur'an. So huyu hapa maandiko ovyo ovyo, lakini alikuwa anasema kwamba Mama Dangote ni kweli anampenda sana mwanae, lakini sasa amwache na mkewe. Kwa sababu kwamba kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristo tuitikie. Kijana huyu atafutiwe mwanamke aoe. Mother Hongera sana, ila mwanao anadeka sana, wakwe wanakula unyoya kama simba. Huyu akaja akasema kwamba mambo ya mke anayafanya mama why. Huyu akaja akasema kwamba hiyo si ni kazi, hiyo sio kazi yako mama, ni kazi ya mkewe. Huyu akaja akasema kwamba maskini Zuhura, kwa sababu kwamba au basi. Huyu akaja akasema kwamba du, Zuchu anajisikiaje akiona hizi video. Mwingine akaja akasema, huyu mwingine akasema kwamba raha nampenda sana mwanao da, anasema kanifundisha maisha. So huyu hapa anasema anampenda sana Diamond Platnumz kwa kamfundisha maisha, sijui kivipi. Mama Dangote akaweka emoji ya love, mom's love. Kibahatika kumtunza mama yako ni raha sana nyie. Huyu anasema kwamba mom's love, heshima sana. Diamond Platnumz always looks good in suit. Huyu akaja akasema Zuchu yuko wapi jamani, mbona majukumu ni ya Zuchu mama? Huyu anasema she is in Kenya, kwa sababu kwamba mtoto mtamu jamani, hasa akiwa mkubwa unakuwa kama huamini vile. Huyu akaja akasema nani kama mama, mama mtamu asikwambie mtu. Tamba na mama yako Diamond Platnumz, mama na mwana, mother son bond. Upendo wa mama, mama Dangote, upendo wa kweli kwa mama inshallah, mashallah. Huyu anasema amini usiamini, mtoto kwa mama hakui. I love you my mom. Na nawaombea dua kwa wote mliotanguliwa na mama zenu. Anasema kwamba mom's love, najiona kabisa mimi na wewe baadaye na vijana wetu. So akamtagi hapa nadhani mme wake. Kwa sababu kwamba da Mungu nami nilindie kijana wangu jamani, na kuelewa sana mama Dangote. Da, maumivu ya kutokuwa na mama hayaelezeki. Rest in peace my mom. Nimepitia comment nimegundua mama ndio chanzo cha watoto kuwa eti kuwa mashoga. Kwa sababu kwamba jamani, kazini kuna kazi. Mama ameumia mtoto wake kusuka nywele. Najiona mimi na boys wangu, yani ni kuwatunza tu bila kikomo. Mtoto wa kiume na mama upendo wao haunaga mfano. Mungu awatunze mama zetu, ni watu wenye mapenzi na sisi tangu tukiwa tumboni jamani, huyu mama ni mama yangu kabisa. Tusiokuwa na mama, Mungu atufuta machozi na atupe nguvu ya kupambana. Anasema nafikiriaga tu jinsi mwanao anavyokujali, hata sijui mwanangu kama atakuwa na upendo kama huu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Akasema kwamba kaka Diamond Platnumz utaishi miaka 100 ukiendelea kushuhudia ukuu wa Mungu inshallah, nawapenda sana. Good for the game.